Na baada ya taarifa za dunia kutoka kwake Kenneth Bwire, basi sasa ni wakati mzuri sana kupata habari za michezo kutoka dawati la michezo, naye Sunday Shomari. Sande, naona umejaa kweli kweli.
Asante sana Mary Mgawe, nimekusha jaa tele kama pishi la mchele. Naanza basi kwenye michezo na habari ya waziri wa zamani wa michezo nchini Kenya anatarajiwa kufikishwa mahakamani kujibu shutuma za wizi wa fedha zilizokuwa za wanamichezo ambao walishiriki katika michezo ya Olympic nchini Brazil. Kwa mujibu wa mwendesha mashitaka nchini humo, timu ya Kenya ilipata mafanikio makubwa katika michuano hiyo ya Olympic ya Rio kwa kupata medali 6 za dhahabu, 6 za fedha na 1 ya shaba. Lakini mafanikio hayo yalifunikwa na shutuma za rushwa kati ya maafisa wa juu wa serikali na viongozi wa timu hiyo. Mwendesha mashitaka nchini Kenya, Nurdin Haji, amesema uchunguzi umebaini kwamba Hassan Wario, waziri wa michezo wa wakati huo, na maafisa wengine watano wa juu watafunguliwa mashitaka 10 ya matumizi mabaya ya madaraka na kushindwa kufuata sheria. Kwingineko, katika michuano ya Olimpiki ya vijana inayoendelea hivi sasa huko Buenos Aires, Argentina, medali za kwanza zilipatikana jana Jumapili, ambapo wachezaji katika riadha kwa upande wa wanawake, Grace Stark wa Marekani aliibuka na medali ya dhahabu kwa ushindi wa dakika 12 na sekundi 83, pamoja na Keely Small wa Australia alishinda dhahabu katika mita 800, na katika 400 Barbora Malikova wa Jamhuri ya Czech aliibuka medali dhahabu. Kwa upande mwingine wa wanaume, Luis Antonio Aviles Ferrer wa Mexico aliibuka na medali ya dhahabu. Na katika mchezo wa kurusha kitufe, Connor Bell wa New Zealand alishinda kwa upande wa wanaume, na kwa upande wa wanawake Melanie Mateus Morajon wa Cuba aliibuka kidedea kwa kupata ushindi. Na kwa upande wa kuruka wanaume, Chen Long wa China aliibuka na medali ya dhahabu, wakati Lenny Wilgrud wa Ujerumani alishinda katika kuruka kwa upande wa wanawake, naye Mate Bernet wa Ubelgiji. Wakati huo huo, katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa vikapu duniani FIBA, Patrick Baumann mwenye umri wa miaka 51 alifariki dunia kutokana na mshtuko wa moyo huko huko mjini Buenos Aires, Argentina, alipokuwa akihudhuria michuano hiyo ya Olimpiki ya vijana jana Jumapili. Taarifa ya chama cha FIBA imesema kwamba imempoteza kiongozi na pia mtetezi, na tunawaombea mkewe na watoto wake wawili. Baumann alikuwa mchezaji wa zamani na mwamuzi ambaye alijiunga na FIBA kama mwanasheria mwaka 1994 na kuteuliwa katibu mkuu mwaka wa 2002 baada ya kufanya kazi kama naibu katibu mkuu kwa miaka kadhaa. Baumann ambaye ni raia wa Uswisi alikuwa na ushawishi mkubwa katika mchezo huo na pia alikuwa mwanachama wa kamati ya Olympic tangu mwaka 2007 na aliongoza jopo la kamati ya Olympic ya IOC ambayo inasimamia maandalizi ya Olympic ya mwaka 2028 huko Los Angeles, California. Na kufikia hapo basi ndio nakamilisha taarifa kutoka hii meza ya michezo. Nirudi kwako Mary Mgawe.